Mtazamaji, sio mara moja na sio mara mbili, maofisa wa polisi ambao walienda kule nchini Haiti kusaidia kuleta amani na utulivu wamekuwa wakilalamika kuhusiana na vile ambavyo serikali imekuwa ikiwacheleweshea mishahara yao. Hawa maofisa wa polisi wamekuwa wakijitolea kufanya kazi kule Haiti, lakini mishahara yao inachelewa kiwango ya kwamba mpaka familia zao zinaendelea kuteseka huku nchini Kenya. Habari ambazo tunazipata kutoka kule Haiti, wale maofisa wa usalama wameonelea hawawezi kuendelea kunyamazia tena yale mateso ambayo wanaendelea kuyapitia. Walikuwa wamehaidiwa marupurupu, walikuwa wamehaidiwa mishahara mikubwa, lakini sasa hivi ni kinyume na matarajio yao. Ile mishahara hailipwi kwa wakati na hata yale marupurupu, mtazamaji wangu, bado hayawezi kutimizika kwa wakati. Na sasa wale maofisa wa polisi ambao wako kule nchini Haiti, kuna baadhi ya wale maofisa ambao wameanza kutishia kwamba huenda wakajiuzulu na wakaachana na ile mission ya kusaidia nchi ya Haiti kuleta amani na utulivu. Hapo awali hawa maofisa wa usalama walikuwa wamelalamika kuhusiana na vile ambavyo hawana zana za kutosha, zana za vita za kukabiliana na hawa waasi kutoka kule nchini Haiti. Pia vile vile, mtazamaji wangu, hawa maofisa wa usalama wamekuwa wakisema ya kwamba hawawezi kuendelea kufanya kazi bila mishahara ambayo inalipwa kwa wakati. Sasa hivi hawa maofisa wa polisi ambao wako kule nchini Haiti wamekaa zaidi ya miezi 3 bila kupata mshahara. Kuanzia mwezi wa 8 mpaka sasa hakuna mshahara wowote ambao wale maofisa wa usalama wameweza kuupokea. Ilhali hapa nchini Kenya, Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja anaendelea kusisitiza ya kwamba wale maofisa wa polisi ambao wako kule nchini Haiti mishahara yao imeweza kulipwa, lakini wale waathiriwa ni wale maofisa wa polisi. Wao ndio wanajua vyema kana kwamba mshahara imelipwa ama haijalipwa. Kwa hivyo hapa nchini Kenya, Inspector Jenerali wa Polisi anasisitiza ya kwamba walilipwa, lakini kule ground nchini Haiti au maofisa wa usalama wanaendelea kulalamika. Wanasema ya kwamba serikali iache kudanganyana ya kwamba imetulipa pesa, bado haijatulipa pesa, na sisi tuko tayari kuachana na hii mission kama serikali haitashughulikia matakwa yetu, kama serikali haitatulipa mishahara yetu kama vile ambavyo walikuwa wameahidiana. Ni mission ambayo ilionekana ingekuwa successful, ni mission ambayo ilikuwa imepata support ya UN, lakini sasa mtazamaji wangu, mahali imefikia, wale maofisa wa usalama hawawezi wakaendelea kuvumilia tena. Kama hawapati mishahara, basi haina haja wao waendelee kukaa kule wakipigana. Hata hauwezi kuwa na morali, mtazamaji wangu, wakati unapigana na upati mishahara. Familia yako huku nchini Kenya inahitaji kulipa bills, watoto wanahitaji kusoma. Watakopa mpaka lini, mtazamaji wangu, hili hali wewe unafanyia serikali kazi? Tena ni mission ambayo ni hatari, mission ambayo mataifa mengine wameiogopa. Maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya ndio wamejitolea waende wakafanye hiyo mission. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni jambo la aibu sana kwa serikali ya William Samoei Ruto kutowalipa hawa maofisa wa polisi ambao walienda kule nchini Haiti kusaidia nchi ya Haiti kuleta amani na utulivu. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikuwekee huu mkanda kutoka kwa runinga ya Citizen TV ambao wamefafanua zaidi zile changamoto ambazo hawa maofisa wa usalama wanazipitia wakiwa kule nchini Haiti, na vile ambavyo naye serikali ya nchi ya Kenya inaendelea kutoa habari ikisema ya kwamba imewalipa, ili hali kwa ground kule Haiti maofisa wa usalama wanaendelea kukana wakisema ya kwamba bado mishahara yao haijawekwa kwenye akaunti zao. Hebu tazama mtazamaji, lakini kwanza nakuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kenyan police officers deployed in Haiti may be making progress on the battlefield, but they are struggling to stay afloat back home. Officers are urgently calling for help as they face months of unpaid salaries, with senior officials responding to their frustrations with little detail.
The Kenyan team is part of the United Nations multi-support team to Haiti.
And its terms of engagement within that process is well defined. Who is paying for that support is the United Nations.
However, despite assurances from Inspector General of Police Douglas Kanja that payments have been made up to October, insiders in Haiti are calling this statement misleading.
Our officers in Haiti have received their payments now up to the end of October. The situation in Haiti is that it has actually improved a lot. There is a lot of improvement we are seeing. The officers on deployment there, they are doing a very good job actually.
According to sources on the ground, most officers are still in deep financial hardship, unable to support their families back home. Some have even threatened to resign, but their calls have been met with disarmament in the volatile region. Officers are also reporting that their communications are being heavily controlled to prevent any news of their struggles from leaking back to Kenya. The cover-up of the dire situation surrounding the remuneration of Kenyan police in Haiti continues, even as recent Treasury documents show that Kenya funded the mission to a tune of 2 billion shillings. A strained contribution to the UN by countries that pledged support is a major setback for the mission.
Mtazamaji, hii mission ya William Samoei Ruto kule Haiti ni mission ambayo ilikuwa inapingwa na mahakama hapa nchini Kenya, lakini bado aliendelea na kusisitiza ya kwamba lazima wale maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya waende kule nchini Haiti. Tayari mtazamaji wangu umeanza kuona zile changamoto ambazo zimeanza kushuhudiwa. Wale maofisa wa usalama wanaona ya kwamba wametengwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, hawalipwi mishahara yao, ilhali wao wanafanya kazi ngumu kule Haiti, wanahatarisha maisha yao kupambana na kikosi kikali kile ambacho kinaongozwa na Jimmy Barbecue. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona hii mission ya Haiti inaelekea. Je, unaona hawa maofisa wetu wa usalama wataendelea kupigana na kutetea nchi ya Haiti ama wataachana nayo na warudi hapa nchini Kenya? Kumbuka ya kwamba bado William Samoei Ruto anaendelea kuandaa vikosi zaidi ili viende kusaidia nchi ya Haiti kuleta amani na utulivu, ili kusaidia nchi ya Haiti ichukue serikali na kurudisha kwa wananchi, kwa sababu ile serikali ya Haiti sasa hivi kiwango kikubwa kinamilikiwa na kile kikosi cha waasi ambacho kinaongozwa na Jimmy Barbecue. Na sasa William Samoei Ruto amekuwa akijitolea kusaidia mataifa mengine, ili hali hapa nchini Kenya kwake, mtazamaji wangu, ndio mambo ni mabaya zaidi. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, yeye William Samoei Ruto angestahili kulainisha mambo ya Wakenya hapa nchini Kenya, waache kulalamika, waache kupinga serikali yake, waache kuwa wana oppose kila kitu ambacho yeye anakifanya, kwa sababu kwa sasa hivi unaona hata hii mission imefail, inaelekea tu kufail. Hii mission ya Haiti tayari kuna dalili ya kwamba haitakuwa successful kama William Samoei Ruto hatotimiza zile ahadi ambazo aliwapea hawa maofisa wa usalama wa kule Haiti, na kama hatowalipa mishahara yao kwa wakati, pia wao watachoka na watasema ya kwamba enough is enough, acha sisi turudi kule Kenya kwetu tukaendelee kukaa huko, kwa sababu ile mishahara ya kule kwetu Kenya inatutosha tukiwa tumetulia bila kuwa na stress ya kazi, kuliko vile ambavyo wanapitia hali ngumu wakiwa kule Haiti, alafu mshahara ndio hiyo unaona haipatikani kwa urahisi mpaka wanakalishwa zaidi ya miezi mitatu. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia nakuomba uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.